Usijali binti yangu, nimekuja kukuokoa.
Juzati mwanangu, Sandra ameweka uzio na kufunga kwa kutumia muhuri wa mtawala. Hivyo bila yeye hatuwezi kumtoa malkia mdogo kifungoni.
Baba, kwani huo muhuri uko wapi?
Anao Sandra. Umesahau yeye ndiyo malkia? Hivyo lazima atembee na muhuri muda wote, kwa sababu hicho ndio kitambulisho chake.
Baba, nifanyeje? Binti yangu anateseka.
Inabidi urudi mafichoni. Nimeshatuma ujumbe kwa Sandra. Akirejea tu nitakujulisha.
Sawa baba, leo lazima kila kitu kikamilike. Atalipia kwa maumivu anayopitia binti yangu.
Juzati, tayari umeshampata binti yako. Sasa ni muda wa kunikabidhi kitabu cha siri.
Kwa nini nikupe kitabu cha siri wakati wewe mwenyewe ulisema kwenye hizi kazi zetu hakuna kuaminiana?
Hayo hayakuwa makubaliano yetu toka mwanzoni.
Bado sijampata malkia mdogo kwa sababu Sandra amemfungia na uzio na hauwezi kutoka paka muhuri upatikane. Mimi sina uadui na wewe. Kumbuka adui yetu ni mmoja tu, Sandra. Nisaidie kuupata muhuri, nami nitakupatia kitabu cha siri.
Nawezaje kukuamini?
Tutafanya mabadilishano. Utanipa muhuri, nami nitakupatia kitabu cha siri.
Sawa. Siku hizi mbona simuoni Azadi?
Kuna kazi nimemwagiza aifanye, kisha akimaliza atarudi.
Sawa malikia wangu, kipenzi cha roho yangu.
Unadhani siijui mipango yako? Ungejua Hazadi nishamuua. Umebaki wewe pamoja na Sandra.
Bado hujaenda tu ufalmeni? Shabiusi ana mipango mibaya. Tayari ameshapandikiza mbegu zake katika mili ya wale binadamu, rafiki zake na Suzi. Hii ni hatari. Na mwezi mwekundu upo karibu kuandama. Hata mimi nahisi hiyo siku ya mwezi kuandama ndiyo siku atakayevuna nguvu nyingi sana, na siwezi kuruhusu mipango yake ifanikiwe. Kwa hiyo tunafanyeje? Natakiwa kuwasaidia wale binadamu ili kuweza kuviangamiza hivyo vitoto. Zimebaki siku 3 tu mwezi kuandama. Basi inabidi mkuu ajue hichi kinachoendelea. Hapana, nilishakwambia sitaki kumpa mtukufu majukumu ya nje ya ufalme. Hivyo basi inabidi uende kwa niaba yangu. Kivipi? Unajua mimi na wewe tuna nafsi moja.
Hivyo haitakuwa rahisi mtukufu au mtu yoyote yule kugundua kwamba wewe ni Zamda. Lakini ni kosa kubwa kumdanganya mtukufu. Mimi ni malkia, hivyo kama utagundulika utasema umefuata amri yangu. Sawa dada. Haya, nenda. Kumbuka kuanzia sasa wewe ni Sandra.
Weni. Nawa ule upate nguvu.
Mi siwezi kula hicho chakula. Kuna chakula maalum ambacho natakiwa nile.
Oh. Unamaanisha udongo, maembe mabichi, si ndio?
Hivi ni vyakula pendwa kwa mama mjamzito.
Hata hayo maembe au udongo, vyote siwezi nikala isipokuwa nyama mbichi na damu.
Kwa ninavyojua mimi nyama mbichi na damu huwa wanakula mazombi. Sasa we mwenzetu ni zombi.
Hujui.
Wewe vipi? Mbona wewe? Vipi unaenda wapi?
Juma, nimechoka na leo ndo mwisho wa mahusiano yetu. Upo huru kufanya chochote, kulala na yoyote, vyovyote vile unavyotaka.
Wewe unajielewa kweli wewe? Una sasa hivi unachukua maamuzi gani ya kijinga? Unaondokaje nyumbani yale kwa unajua tuna mtoto mdogo inabidi apate mapenzi ya baba na mama. Hebu acha upumbavu bwana. Wewe sikiliza, sikiliza. Hebu nisamehe basi, mimi niliyofanya nimeshajua kosa langu mpaka nimerudi hapa. Ina maana nimejua mke wangu nimekosea. Hebu turudi tumlee mtoto bado mdogo. Alafu isitoshe kama shida ni kwenda huko kwa Kipara, mimi siendi tena kwa Kipara. Yaani ile hizi the madana siendi tena. Naomba nielewe basi.
Sikutaki tena, na kama shida ni Maria, nimekuachia.
Mama Maria, una matatizo gani lakini? Hebu turudi tumlee mtoto bado ni mdogo yule. Na umepatwa na nini? What going on in your mind? Take easy mama. Hebu acha, rudisha moyo wako nyuma, blows your mind. Mimi ni mume wako, hata ufanyeje? Sasa unaenda huko utaenda kumpata msaada utaupata wapi? Sikiliza, njoo ndani. Mama Maria.
Hapa hakuna cha kurudisha moyo nyuma wala nini, na kama shida ndo hili begi.
Ah, wewe Mama Maria. Nilikuwa nivunje bega jamani. Mwanamke amekomaa huyu jamani. Nasema kwa sababu umeniachia nguo zangu family. Kuna wanawake wengi ambao wanahitaji uwepo wangu.
Uishi maisha marefu.
Mambo yanaendaje huko? Una muda haujaja ufalmeni. Majukumu yanakuwa mengi kwangu.
Nisamee mtukufu wangu. Najua majukumu mengi ya ufalme yapo mabegani mwako, lakini zimebaki siku chache kuisha.
Nimebahatika kupata maji ya mlima wa kusini. Nadhani yatakusaidia kuongeza nguvu.
Asante mtukufu. Haya maji ni ya nini?
Hayo ni kinga kwako na yatakusaidia katika nguvu.
Haya maji yana...
Unaniamini sana Sandra. Kwa hiyo imekuwa rahisi sana kuifanya kazi yangu.
Pole sana kiongozi.
Yule binadamu yuko wapi?
Yupo mafichoni, nimemuhifadhi.
Andaa mazingira ya ibada. Inabidi nitumie mbegu moja ili kuongeza nguvu zangu.
Lakini kiongozi, siku 21 hazijatimia. Tunawezaje kulifanya hili?
Hiyo ndio njia pekee, kwa sababu sina kitabu cha siri na hakuna kuniongezea nguvu. Ni lazima nitumie mtoto mmoja.
Sawa, nimekuelewa kiongozi wangu.
Nenda kamchukue yule binadamu, tukutane sehemu ya ibada.
Winnie, Winnie, umepatwa na nini?
Najisikia vibaya. Nasikia maumivu makali tumboni.
Sandra! Sandra! Sandra!
Huyo ajala. Hivyo hicho kiumbe tumboni mwake kinatafuna viungo vyake.
Ah, lakini wakati tunakula tulimkaribisha chakula, akasema yeye hawezi kula, maana anakula nyama mbichi pamoja na damu. Sasa mimi nikajua anatutania labda.
Ni kweli hawezi kula chakula cha kibinadamu. Shika.
Sasa ataendelea kuishi namna hii mpaka lini?
Na wasubiri Shalaji na Zamda ili waje tuandae ibada ya kuwateketeza hawa watoto kabla ya mwezi kuandama.
Inabidi ibada ifanyike haraka sana, maana hichi ni kitendo cha kinyama kumfanyia mwanadamu.
Haya yote umeyataka wewe mwenyewe mdogo wangu. Unaweza kuniambia nini haswa kilichokufanya ukaondoka hapa nyumbani, ukaacha na chuo, ukamfuata huyo mwanaume asiyekuwa na mbele wala nyuma?
Naomba nisamehe sana dadangu. Mapenzi ndio yanifanya nikaacha chuo na nikaanza kuishi na yule mwanaume. Na sikutegemea kama anaweza kubadilika kiasi hichi. Najuta kwa nini sikukusikiliza dadangu.
Waswahili wanasema mkataa pema pabaya panamuita. Pabaya pamesha kuita, unajileta hapa. Dada, sio nini, sio nini, yamekuwa hivi, yameenda hivi. Ha. Okay. Nimekusamehe. Tutaishi kama zamani. Ila usije kurudia tena. Ukija kurudia tena, mimi na wewe undugu utakufia hapo hapo.
Sawa dada. Na kuahidi sitorudia tena.
Na vipi kuhusu mtoto? Mbona umekuja mwenyewe?
Kabaki na baba yake.
Masa, hivi una akili sawa sawa wewe? Unawezaje kumwacha mtoto mdogo kwa baba yake? Mtoto bado mdogo, anahitaji malezi ya mama yake. Sawa. Mfano mtoto anahitaji nyonyo. Unahisi baba yake anaweza kumpatia mtoto nyonyo? Hivi uone unamnyima mtoto haki zake za msingi? Mtoto bado mdogo, anahitaji malezi yako. Sasa naomba uinuke ukamfuate mtoto, urudi naye hapa sasa hivi. Toka.
Umefika muda gani?
Imefika muda si mrefu kidogo. Vipi kuhusu Maria? Yupo wapi?
Maria yupo ndani amelala. Na vipi kuhusiana wewe na mama Maria? Mmeshamaliza?
Yule mwanamke ameamua kuondoka kabisa. Yaani ninavyokuambia sasa hivi yuko nyumbani kwao. Yaani ujue najuta sana siku ile kurudisha penzi na yule ex, yaani imekuwa ni mkosi.
Jambo unaweza ukalichukulia poa, kumbe mwisho wake madhara yake ni makubwa mno, kama hayo yaliyotokea sasa.
Juma, mimi nakushauri nenda nyumbani kwao mama Maria ukamwombe msamaha mbele ya wazazi wake.
Abi, hiyo tu haitoshi. Juma na Mama Maria walikuwa wanaishiishi tu. Sasa ukitaka Mama Maria akuamini au akusamee, chukua barua, peleka kwao, peleka posa, kisha ufate utaratibu umuoe. Huo ndo wanaume sasa. Na hapo ndo utakuwa umempa Mama Maria thamani yake kama mwanamke.
Kipara yupo sahihi. Ulikuwa unamchukulia poa sana yule mwanamke kwa sababu hakuwa mwanamke wako wa ndoa. Nyumbani kwao hawakutambui, hakuna umiliki wa ndoa, yaani mlikuwa mnaishiishi tu.
Hiyo ni kweli kabisa. Inabidi nilifanye hivyo. Mimi nimekubali. Nitafuata utaratibu, nitaenda na mshenga, then nitamuoa Mama Maria. Na hapo naamini mambo yatakuwa yako sawia, si ndio?
Hapo sasa umekuwa.
Aisakata roshi huri mama. Aisakata roshi huri mama. Aisakata roshi huri mama. Aisakata roshi huri mama.
No yeah yo yo. No yeah yo yo. No yeah yo yo.
Kiongozi, najua unapitia maumivu makali sana. Hatuwezi kufanikiwa hili bila kutimiza siku 21.
Sandra, iko wapi jeuri yako? Leo upo kwenye gereza ambalo umelitengeneza wewe mwenyewe.
Mtukufu, kwa nini umetusaliti? Ingali ulibaki kama mshauri na tegemezi letu. Mbona si tulikupenda tu?
Msichokijua ni kwamba Juzati ni binti yangu wa pekee na alimpenda sana baba yenu, lakini baba yenu hata siku moja hajawahi kumtizama Juzati. Alimpenda sana mama yenu. Mwanangu aliteseka sana.
Unahisi hiyo ndo sababu ya kutusaliti?
Yeye ni binti yangu, kwa nini asiwe malkia? Sasa basi, kiti cha ufalme na mali zote za huu ufalme ni mali ya binti yangu pamoja na mjukuu wangu.
Hapana. Huu ni ufalme wangu na utabaki kuwa wangu.
Naona unaleta jeuri kama ya mama yako.
Wewe usijali Wini, kama mtoto akizaliwa mimi nipo tayari kumlea.
Kweli?
Ni kama ule mwimbaji wa Injili aliimba, mtoto wa mwenzio muone kama mtoto wako.
Abi, mpeleke Wini ndani. Sandra. Sandra.